Sasa mimi nahitaji nikusaidie ili mambo yako yakae sawa, na ninamwamini Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Umenielewa?
Ndio.
Umekuja na nani hapa?
Na dada yangu na mdogo wangu.
Dada yako na mdogo wako. Dada yako ni upi? Mdogo wako? Ah, yule ndo mdogo wako, ni dada yako. Kama mkono wako wa kulia. Baba, tazama huyu baba, alama za viganja vyake. Ulimpa baraka, ulimpa neema, ulimpa miujiza, ulimpa neema ya kuvuka na mambo mengi akaenda kubarikiwa. Lakini kila anachokifanya kuna adui anawinda ofisi yake, anawinda kila anachokifanya. Ewe Mungu wa Nabii Shujaa, ewe Yesu Kristo, fungua malango ya huyu baba yakawe huru, yakawe wazi, ili ukuu wako Jehova ukaonekane. Bwana, una 70,000 ofisini imepotea. Naona kama miezi mingapi? Leo lini? Mwezi huu mwezi wa ngapi? Wa saba, wa sita, wa tano, wa nne. Naona ofisini, naona kuna hela kama 70 hivi imepotea.
Ndio.
Eh? Naona imepotea.
Ndio, ni kweli.
Sema ninakataa roho ya chuma ulete. Sema nakataa roho za kiganga. Ninakataa roho za kishirikina. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakataa nguvu za giza zilizosimama na kushikilia maisha yangu. Leo hii nikawe huru katika jina la Yesu. Uriketi karababa basinda masiaka. Saidie maji yangu. Yeah. Namkabidhi baba huyu mikononi mwako, ukamfungulie malango upya, na yoyote aliyesimama naomba mikono yako hapa. Natakasa mikono yako ukaanze kupokea vitu vyako vya thamani. Hakuna nguvu ya kiganga wala kishirikina itakayoweza kuketi katika malango ya biashara yako, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya mamlaka ikamwatamia huyu baba, ikamfungulia malango ya baraka daima, katika jina la Yesu. Amen. Kuna jambo nitakusaidia, maombi yako yako madhabahuni. Kuna jambo nitakusaidia, kuna jambo ninaliona, nitakupa maelekezo ofisini kwako, sawa?
Sawa sawa.
Uwe na amani, nenda kakaa. Yeah. Ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema maisha mwangu, inanena mema maisha mwangu. Ita damu, ita damu, oh, inanena mema maishani mwangu, inanena, inanena mema maishani mwangu. Ita damu, damu ya Yesu, ita damu, damu ya Yesu, inanena, inanena mema maishani mwangu, inanena, inanena mema maishani mwangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema maishani mwangu Yesu inanena mema maishani mwangu. Ita damu oriketekara, ita damu, haleluya, ita damu orikete karaba, ita damu inanena orikatakarabashikarabushandaraba inanena riketekarabashandarabasikandaraba. Baba, ninaweka mkono juu ya huyu baba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, una watoto wangapi?
Watoto wanne.
Watoto wanne.
Eh.
Mama mmoja, mama tofauti.
Tofauti. Eh.
Kuna jambo ninaliona liko ndani yako, kuna jambo naliona liko ndani.
Ndio.
Omba sana Mungu akutoe. Naona upo chini ya andaki, naona upo chini ya andaki. Yaani nikitumia jina la andaki, manake una andaki ni la mlango wa kutokea. Naona upo chini ya andaki, lakini wewe ndio una uwezo wa kupambana kutoka kwenye lile andaki, utatoka uwe huru. Naona kuna nguvu ya giza imekuatamia. Ninachokiona, ninaona mkanda, mkanda huu kama huu mkanda wa kuvaa kiunoni, naona mkanda umechukuliwa huko mahali umefungwa kuzimu, umefungwa mahali ambapo sio kwa mganga, yaani umenenewa kwa mganga. Baada ya hapo umeenda mahali umefungwa kwenye mti ambao mtu anashindwa kwenda kuutoa, na kila wakati unaendelea kuoza. Yaani unapoendelea kuoza kuoza kuoza, kuna watu wamenuia vitu vya ajabu, wamenuia vitu vya ajabu, wamenuia vitu vya ajabu. Maanake kuna mambo yako mengi wameyafunga, si unanielewa?
Ndio.
Wameyafunga. Ombea kizazi chako, ombea watoto wako, ombea Mungu akupe watoto wengine, kwa sababu huyu aliyekuja kufunga, yani amefunga kitu cha hatari. Esther ni nani?
Huyu mwanamke wangu nishazaa naye mtoto.
Eh?
Niliwahi kuzaa naye mtoto. Eh? Eh, mzazi mwenzangu huyo.
Eh?
Mzazi mwenzangu.
Ni mzazi mwenzio?
Eh.
Nifunue yote au tutaongea vizuri kiofisi?
Tutaongea kiofisi.
Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Tutaongea kiofisi baba, si ndio?
Ndio.
Safi. Mwenye mgongo nani? Ndani yako.
Mamangu mzazi.
Mama yako.